Mwaka jana tulifanya tamasha hili na tuliweka rekodi kubwa, haijawahi kutokea kujaza viwanja viwili, kiwanja cha Benjamin Mkapa na ule uwanja wa Uhuru. Nimeona wananchi wakiwa na hamasa kubwa wakitamani kufanya zaidi walichokifanya mwaka jana, na hiyo sasa yanifikirisha kufikiria labda tufanye vipi, sababu kama viwanja viko viwili tu eneo lile, tutajaza kwa volume gani viwanja vipi vingine, imebakia kuwa swali gumu kwangu, lakini hamasa ambayo wako nayo ndiyo inatupa sisi viongozi nguvu ya kuona kwamba tunatakiwa tutengeneze kitu kingine kizuri na bora zaidi ilivyokuwa mwaka jana. Tumeshatangaza siku kwa maana ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa lugha ya burudani tunasema ni Furahi Day. Ni siku maalum ya kufurahi kwa sisi wanayanga, siku maalum ya kufurahi kwa watu wa mpira kuja kuenjoy, kwa sababu tamasha hili la Yanga linabeba zaidi ya dakika 90. Linabeba entertainment, linabeba experience mbalimbali ambayo huipati kwingine kote pale. Yaani hata ukienda kwenye event hizi za wasanii wanazofanya kwenye maklabu mbalimbali, bado hauta feel ile unasema test halisi ya burudani kama ambao huwa tunaitoa Young Africans pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 12 tumezingatia pia hilo kwa watu ambao wanapenda entertainment. Tuna kitu fulani hivi tumekitengeneza, tutakuja kuitangaza hivi karibuni, ambacho kinahusisha burudani. Tunataka yani watu watakaokuja Benjamin Mkapa bila kujalisha umri waliokuwa nao, bila kujalisha jinsia zao, watu wote wapate wanachostahili. Kama unapenda sijui hivi utapata, unapenda hiki utapata, yani iwe ni mtoko ambao unakuja kuenjoy na kila jambo. Kwa hiyo tarehe 12 ndio tamasha itafanyika. Na bahati nzuri tumeshatangaza pia na timu tutacheza na Bandari kutoka Kenya. Na hili wazo la Bandari, niwaambie tu ndugu zanguni, limekuja baada ya hii msisimko uliokuwepo hapa kwenye CHAN kati ya Tanzania na taifa la Kenya. Ule utani wetu ambao ulikuwa unaendelea kwenye CHAN ukatusukuma. Of course Yanga tulikuwa tucheza na timu moja ya Europe mwaka huu kwenye wiki ya wananchi, lakini tukasema hawa tuwaache kwanza, tutawaleta wakati mwingine. Kwa kuwa kumekuwa na huu utani hapa, flavor ya maneno kati ya Tanzania na Kenya, na bahati mbaya mataifa haya mawili hayakukutana kwenye CHAN. Maana yake sasa sisi Yanga kama magiant wa football hapa Tanzania, klabu bingwa zaidi hapa Tanzania. Ndugu yangu Kontawa ametoa wimbo hapa, anasema Yanga tunakwenda kama mainchaji hivi kwenye soka la Tanzania, kama watu ambao tunaongoza watu wengine. Tukasema tusiliache hili lipite, tutafute timu ya Kenya ije hapa tumalize hili jambo, watu wasibakie tu kutambiana mitandaoni. Atafutwe mmoja aje hapa awakilishe wenzake, tuje tucheze naye. Kwa hiyo tukawasiliana wenzetu wa Bandari, wamelipitisha na ni rasmi sasa nitangaza kupitia Azam TV hapa, Bandari kutoka Kenya ndio timu ambayo tumeialika kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tulikuwa na option nyingi za timu, ambapo kuna timu ya Europe ilikuwa inakuja, lakini pia hapa ndani kuna timu tulizitumia barua zije kwenye tamasha letu, majibu hatujapata. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia. Tukasema tusikae muda mrefu, na imekuja issue ya CHAN na Kenya, Bandari wamewahi kuconfirm, kwa hiyo tutapiga na Bandari siku ya tarehe 12. Sasa programu nzima, lini tutazindua wiki ya wananchi, matukio gani yatafanyika, hii ina siku yake maalum. Tunamalizia malizia tu program kadhaa hapa, tutakuja kutangaza sasa program nzima A mpaka siku ya kilele, kwa maana tarehe 12 yenyewe.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize! Pedo Pacome Zouzoua akaichukua akaipenyeza, ikapenya mithili ya sindano katika kitambaa cha sanda. Mzize akaikuta akaiweka pabaya.
Top, top, top striker kwa sasa, jezi nambari 24 Clement Francis Mzize, mwite Walid, anakutana uso kwa uso na Pinpin Camara, anamwambia kama clean sheet umezoea kuzipata ni kwa kwingine, sio hapa. Outer pass ya Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano ALLY Kamwe imeweka wazi namna ilivyoamua kumbakisha mshambuliaji wao Clement Mzize licha ya kuwa na ofa nyingi kutoka katika klabu kubwa barani Afrika na Asia.
Mchezaji Clement Mzize leo Young Africans Sports Club tumetoa taarifa yake ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu amesalia kwenye klabu yetu, na sio kusalia kwa maana ya kuongeza mkataba. Ni vyema hii tukaliweka wazi. Nimeona kuna taarifa zinaandikwa kwamba Mzize ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sio kweli. Clement Mzize ana mkataba uliobakia wa miaka miwili, yaani 25 26 ichezwe iishe, 26 27 ichezwe iishe, ndiyo Mzize anakuwa amemaliza mkataba wake na Young Africans. Sasa kwa nini palikuwa pana hizo story? Kwa sababu alikuwa ameteka akili za timu nyingi kubwa barani Afrika, lakini pia na Asia. Asia huko timu nyingi zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo palikuwa pana ya toka za ofa za hapa na pale, watu wanapanda madau na nini, lakini uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na uwepo wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, kwa mara nyingine tena tumeionyesha Afrika ni kwa namna gani taasisi hii ya Yanga ni taasisi imara kweli kweli. Nazungumza ofa hapa zilizokuwa zinakuja, ndugu yangu, ni ofa za billions of money. Lakini what is billions wakati Yanga inatafuta mafanikio ya kuchukua mataji Afrika? Hii bilioni ina thamani kiasi gani kwetu? Tunapima, of course, tunapima vitu vyote hivyo na tukaona kwamba kwa squad ambayo tuko nayo tukimuongeza na Mzize pale akabakia kwenye timu yetu, hii bilioni ambayo tunaitafuta hapa tunaweza kuipata kwa kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tumeonyesha ni kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo ni namna gani tunaweza tukacompete na vilabu vikubwa Afrika ku keep our best player kwenye timu yetu. Hao Esperance de Tunis, sijui nani nani, wote malengo yao yanafanana na Young Africans. Wanataka kudominate Afrika, wanataka kuchukua ubingwa Afrika. Kwa nini sisi tusiwaze kwenye mentality hiyo? Kwa nini tubakie kuwa timu ndogo ndogo kwamba ukimiliki tu mchezaji mzuri unaanza kuwa na pressure kwamba kuna wakubwa watakuja kumchukua? Yanga ni klabu kubwa Afrika. Of course Yanga ni klabu kubwa. Yaani tumeshathibitisha kwa vitendo sisi ni klabu kubwa Afrika. Ni klabu ambayo sasa hivi ukitaka mchezaji wetu inabidi ufikirie vitu vingi, kama ambavyo sasa hivi ukitaka kumchukua mchezaji Al Ahly kichwa kinakuuma. Usubiri wachezaji ambao labda Al Ahly hawataki hivi. Sasa hivi ndio mtu afikirie hivyo. Huwezi kuja tu Young Africa kwa sababu mtu ameperform ukataka kupita naye. Haiwezi kuwa rahisi. Tumeonyesha hii na niwapongeze sana viongozi wangu. Tumeonyesha katika vita kubwa ya kumbakisha mchezaji mkubwa wa Afrika, haibaki kwetu. Na mmeona wenyewe picha zake zile video za jinsi ambavyo alikuwa yuko na rais pale. Lile tabasamu ndugu yangu linaonyesha ni kwa kiasi gani kijana moyo wake una amani na anaamini amefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya karia yake, lakini kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mzize, niwapongeze viongozi wetu na niwaambie sasa mashabiki na wanachama, uongozi umesha play part yake. Tunayo squad bora kweli kweli. Sisi ndo nafasi yetu imekaribia ya kuplay sasa part yetu, namna ya kuisupport timu yetu kwenye mechi, tujae viwanjani, tuwaombee dua hawa wachezaji wetu wawe salama. Ninaamini kabisa 100% malengo yaliyowekwa ya club chini ya rais wetu kwamba tuanze kuwaza makundi, hii tutalifanya 100% tukiwa na umoja, ushirikiano, tukawa support hawa wachezaji, tukasupport timu yetu, tutafanya vizuri kwenye hizi hatua za awali, tutadumbukia makundi. Kishafika makundi pale sasa tutaangalia wapi tunaelekea, lakini kila mmoja kwenye moyo wake anajua kwamba kwa ukubwa wa Young Africans sasa hivi taifa la Tanzania haliwezi kuwa linaota tena masuala ya kuchukua ubingwa Afrika. Lazima mmoja aende aka attempt kuleta huo ubingwa Afrika.